Nianze kwa kutoa salamu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yetu. Awali ya yote nianze kabisa kwa kumshukuru sana Allah Azza wa Jalla kwa kutupa uzima na uwezo wa kukutana hapa katika jambo hili kubwa kubwa kabisa, jambo la mashauriano. Lakini kipekee kwa niaba ya serikali ya mkoa na wilaya tumepokea mwaliko huu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na sisi kuwa sehemu ya uzinduzi wa program ya kurudisha maadili kwa jamii, program ambayo imetokana na hekima na mawazo na elimu kubwa ambayo viongozi wetu wa dini Mwenyezi Mungu amewajalia, na kupitia kitabu chetu cha Mheshimiwa Mufti wetu cha Mmomonyoko wa Maadili Nani Alaumiwe, kitabu ambacho kimepelekea kuja sasa na mpango kazi wa jinsi ya kushusha maelekezo, mawazo na mbinu mbalimbali za kuweza kurudisha maadili katika jamii. Lakini kipekee tunaendelea kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mtakumbuka baada tu ya kuapishwa alikutana na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, na kupitia kikao kile, katika moja ya mambo mengi aliyozungumza nao ni umuhimu wa kuweza kuwasihi na kuasa wazee, lakini pia viongozi wa dini watusaidie katika swala zima la kurudisha maadili na kushughulikia masuala ya mmomonyoko wa maadili. Mheshimiwa Rais, ninamkumbuka, nimnukuu, alizungumzia maeneo mbalimbali, lakini hasa utovu wa adabu, pale ambapo anasema unaweza ukaingia kwenye basi ukamkuta mtoto amekaa kwenye siti, mzee wake amesimama, lakini haoni umuhimu wala haja ya kuweza kumpisha ile siti na yeye akaweza kumwachia mtu mzima. Lakini shehe wetu mkuu Mufti naye ameelezea kwa kina sana katika kitabu chake jinsi ambavyo utovu wa adabu ulivyokuwa sasa unaimarika sana, na jinsi ambavyo tumeshindwa kama wazazi, lakini kama jamii, bila kusahau na sisi serikali, kuweza kufanya jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba maadili katika jamii yetu ya Kitanzania, jamii ya Kiafrika inarudi pahala pake. Lakini nimefurahishwa sana kwa jinsi ambavyo mmetumia uzinduzi huu katika kuelekea shughuli yetu ya Maulidi ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pale ndio tunakumbushwa kupitia sira ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi gani tabia yake alivyokuwa, lakini pia jinsi gani alivyoishi na watu, marafiki kwa maadui, waliokuwa wanampenda, wasiompenda, lakini jinsi gani aliweza kuweza kuunganisha na kuonyesha subra kubwa, lakini hikma na elimu na maadili makubwa sana. Mheshimiwa Sheikh Mkuu, kwa hakika niseme tu kwamba sifa zetu zote Waislamu ambazo tuna sifa nazo ni kutoka katika Qur'an tukufu, na ni kwamba tunafanya mambo yetu yote hayo kupitia vikao kwa kushirikiana, lakini kiongozi na katika mambo tunayofuatilia ni Qur'an tukufu. Na Qur'an inasema, na nimewaitikia na wanaomuitikia Mola, wanaomuitikia Mola wao mlezi, na wakashika sala na mambo yao yakawa ni katika kushauriana baina yao. Najua mnajua imetoka katika sura Shuara. Lakini pia kwa muktadha huo nianze kwa kushukuru wote kwa kuandaa mkutano huu muhimu sana. Lakini pia nishukuru kwa kuona umuhimu wa walimu wa madrasa na kuweza kuweka mikakati ya kuwaendeleza. Mmenivutia sana na mkakati wenu wa kuwaendeleza kiuchumi, lakini kielimu walimu wetu wa madrasa.
Kwa hakika sisi kama jamii tukiwashika walimu hao ambao ndio kitovu kikubwa cha elimu kwa watoto wetu, itatusaidia sana kuwapa utulivu hata katika kazi zao. Binafsi mimi katika moja ya sadaka ninayoitoa basi ni kuwalipa walimu wa madrasa wawili kila mwisho wa mwezi. Na hivyo naomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe zaidi nipate kuwaongeza katika idadi ambayo nitakaweza kuwafikia. Lakini ni wasii na kuenda kuwaomba wenzangu wote ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kiasi zaidi, basi turudishe kwa jamii, na kama tunavyowasaidia mayatima ni pamoja na walimu wetu, wazee wetu na wajane wetu, pamoja na walimu wetu wa dini. Ndugu zangu, katika Qur'an tukufu inatufundisha sana kwenye kisa cha Qur'an kwamba hatupaswi kusahau kujiwekea akiba pia katika dunia yetu hii. Miili yetu, watoto wetu, wake zetu, wazazi wetu, ndugu zetu na jamii yetu, wote wanahitaji msaada wa kila mmoja wetu, na si msaada tu wa elimu, lakini pia msaada wa kiuchumi. Hivyo mkakati wa kuimarishwa kwa uchumi kwa walimu wa madrasa ni muhimu sana. Na nimefurahi hapa kwamba tunaye wenzetu wa benki watatusaidia pia katika kuona jinsi gani ya kukuza uchumi. Takbir! Kwa hakika si sahihi kwa mtu wa kiongozi wa dini au mwalimu wa madrasa iwe ni kazi yake muda wote kunyosha mkono wa kuomba msaada, bali ni vema kwake kunyosha mkono kwa kutoa msaada. Hivyo nimefurahishwa sana na mkakati huu ambao tunaenda kuuzindua. Mkakati mwingine muhimu sana nilioona hapa wa kutusaidia sisi serikali na jitihada za mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan ni jitihada za serikali katika kujenga jamii yenye maadili bora kupitia kitabu hiki ambacho tumekisema hapa cha shehe wetu mkuu na mufti. Kwa hakika niseme tu kwamba muda hautoshi kuweza kutoa maelezo ya kina kabisa na mapana, lakini itoshe tu kutambua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, nimetumwa kuja kukamilisha maadili mema. Naam, ujumbe mkuu wa mitume na manabii wote ni maadili mema, na yanaanzia katika tauhidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu na kutokumshirikisha na chochote. Sasa kama lengo la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kukamilisha kazi ya mitume wote na manabii wote waliotangulia, nayo ni kazi ya kukamilisha maadili mema, basi swala hili la maadili ndio msingi wa kila kitu. Sisi kama serikali chini ya uongozi busara wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tumejipanga kufanikisha kazi hii muhimu sana, na tunategemea kupata ushirikiano kwa jamii nzima ili kuhakikisha kwamba maadili ya Kitanzania bila kujali dini zetu yanaendelea kuboreka. Serikali ya Rais wetu ina imani kwamba bila kuwa na jamii iliyoelimika na iliyo imara na maadili bora, itakuwa vigumu kutekeleza mikakati ya maendeleo ya serikali. Kadri wananchi wanavyokuwa na maadili mazuri, ndivyo inavyokuwa wepesi kwa serikali kuwaongoza. Haya yote hayatowezekana bila kuanzisha maadili haya, kuyajenga kuanzia kwenye mashina, kuanzia chini. Walimu wa madrasa ambao wanazitia nuru nyoyo za watoto wetu wana mchango mkubwa sana kwa serikali. Hapa nikumbuke usemi wa lugha ya Kiarabu unaosema, unapompa elimu mtoto mdogo ni kama unavyochora mchoro juu ya jiwe, halifutiki. Lakini napo unapomfanyia jambo baya ukamwambia usiseme, litamwathiri maisha yake yote. Kwa hivyo hapa tunajikumbusha sote kwamba dhamana hii tuliopewa ni dhamana kubwa, inahitaji uadilifu wa hali ya juu kuhakikisha kwamba watoto wanatoka mikononi mwetu wakiwa na elimu, lakini pia wakiwa na mioyo ambayo imebeba neema, inakumbuka neema za Mwenyezi Mungu na haioni ubaya ambao umefanyiwa ama na wazazi ama na walimu ama na ndugu ama na jamaa. Ndio maana serikali tunatambua umuhimu wa walimu wa watoto wadogo wakiwemo walimu wa madrasa. Tukirejea katika swala la maadili, serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan imewekeza sana katika kupambana na dawa haramu za kulevya. Lakini utaona kabisa kwamba bado janga hili lipo na waathirika wakubwa ni watoto wetu, lakini wanaosumbuka sana ni wazazi sisi na hususan wakina mama. Janga hili linaleta udokozi katika familia. Ili mtoto aweze kukidhi mahitaji yake ya shughuli hiyo ya ulevi, inabidi basi adokoe nyumbani kwa majirani na kadhalika. Kwa hivyo jamii yenye maadili bora huona jambo hili ni sumu na ni uvundo ambao hatutaki kuwa nao karibu. Hivyo basi ni jukumu letu sote tushirikiane na serikali ili kupambana na swala hili. Lakini swala lingine ambalo ningependa kuzungumzia ambalo pia linahusiana na mkoa wetu ni swala la unyanyasaji wa kijinsia. Swala hili limeendelea kuonekana katika taarifa zetu za kiusalama. Kila mwezi matukio ya ubakaji, ya ulawiti yanaendelea kuongezeka. Naombeni sana ndugu zangu viongozi wote, wazazi, tushirikiane kwa pamoja. Wahanga ni watoto, lakini wanaokusudiwa au wanaofanya matendo hayo wako mpaka na watu wa umri mkubwa kabisa, miaka 50, 60, 70. Kwa hivyo tunapokumbushana maadili, hatuonyeshi tu vidole kwa vijana na watoto, tunajionyesha vidole na kwa sisi wenyewe. Na mimi naamini kwamba pamoja wakasema kwamba mtoto mkunje angali, samaki mkunje angali mbichi, lakini tabia na toba inaweza ikafanyika katika umri wowote, na mtu anaweza kubadilisha akiamua tabia katika umri wowote, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akawa mtu tofauti katika umri wowote. Kwa hivyo kwa dua na kukusudia kwa dhamira kabisa, tunaweza tukafanya tofauti na hali ambavyo ilivyo. Hivyo basi nitoe nasaha zangu kwenu na kwangu binafsi, umuhimu wa ujenzi wa familia, kwani tunajua kwamba mjenzi mkuu wa familia ni mwanamke. Pamoja na kwamba baba ndio ambaye analeta mkate mezani wakishirikiana na mama, maana sasa hivi ujasiriamali ni familia zinasaidiana. Lakini katika familia ya Kiislamu unapomuoa mke anakusudia bwana, ni maelekezo kwamba mume amchumie na mama awe ni katika familia kuweza kutoa malezi, lakini ni kitulizo kwa mume. Kwa hivyo ninachoweza kusema hapa ni sisi wakina mama wenzangu, takbir! Kwa hivyo tuna jukumu kubwa, sio tu ya kuwa na utulizo katika familia, lakini pia katika kuwa walezi wazuri. Sasa hivi hapa tunapokwenda, naona watoto wetu wamekuwa na nani kubwa zaidi na nguvu kubwa zaidi kuliko sisi wazazi. Wanaweza kutubishia tukaamua ae, wala tuachie. Anataka simu atafanya jitihada, ukimnyima basi yuko tayari hata ajinyonge kwa kukosa simu. Kwa hivyo tunaomba tuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe, kwa sababu mlezi wa watu wote ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndiye anayeweza kumnyosha na kuweza kumweka mtu katika hali nzuri. Sisi sote tunafahamu namna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohusia sana katika hadithi mbili sahihi zinazosema hadhi ya mama ni mara tatu zaidi kuliko ya baba, na hadithi nyingine inasema pepo iko chini ya nyayo za mama zetu. Ingawaje na sisi wakina mama pepo ziko chini ya miguu ya ume zetu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hivyo naomba ni nasaha zangu hapa ni kuweza kuweka mikakati madhubuti zaidi ya kuwaelimisha watoto wa kike na kuwapika vilivyo katika maadili bora.
Tunaweza kuona shughuli hizi sasa hivi, na naomba sana katika mikakati hii, shughuli hizi za harusi katika kuweza kumweka mtoto na mafundisho, basi twende zaidi katika kuwawasia katika masuala ya maadili, kwa sababu hao ndio watakuwa na watoto kwa muda mrefu. Ninachopenda kuelezeni ndugu zangu na wananchi na Waislamu wenzangu ni kwamba Uislamu umeweka mikakati bora kabisa ya kulinda maadili mema katika jamii. Uislamu umeanza kujenga maadili ya mtoto kabla hata ya kuzaliwa, kwa mujibu wa kuchagua mume na mke mwenye maadili bora, na katika mkakati wa Uislamu wa kulinda maadili mazuri katika jamii. Aya, na hii inahusisha pale ambapo Zakaria alipomuomba Mola wake mlezi akasema, Mola wangu mlezi, nipe kutoka kwako uzao mwema, wewe ndiye unayesikia maombi. Kwa hivyo uzao mwema unatoka kutoka mtoto hajapatikana hadi ambapo anapozaliwa na kuendelea, kila wakati ni kuwaombea watoto wetu. Hiyo ni dua ya Nabii Zakaria alayhi wasallam, ambaye baada ya baba yake Nabii Yahya alayhi wasallam, ambaye baada ya hapo alikuja kuwa nabii na ndio huyu Nabii Isa, na kufunga idadi ya mitume wa Bani Israeli. Dua hiyo aliiomba kabla Nabii Yahya hajazaliwa ili kujiwekea mikakati ya kupata mtoto mwenye maadili bora na hata kabla ya kuzaliwa. Lakini jukumu la maadili bora ni la nani? Lawama za kuporomoka maadili, ameuliza shehe mkuu hapa, zibebwe na nani? Hivyo wazazi na walezi tuna jukumu kubwa sana. Wakati shehe mkuu alivyotoa ile mawaidha yake wakati wa uzinduzi, alikuwepo naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Katika ile hotuba yako, basi iliporushwa kwenye YouTube, mimi nilikuwa nasoma zile comment za wananchi. Na zile comment ulipokuwa unauliza maadili ya laumiwe nani? Kuna mmoja alisema, bwana, tulaumiwe sisi jamii, wazazi, wananchi, kwa jinsi ambavyo maadili yalivyoporomoka. Hivyo wazazi na walezi tuna jukumu kubwa kuhakikisha tunawajenga watoto kielimu, kimaadili na kiimani. Wanasema kesho ya mtoto inajengwa leo, inajengwa na leo. Unapowekeza katika madrasa, lakini sio katika madrasa tu, katika adabu na heshima. Ndio maana kuna wasaikolojia wanasema ni rahisi sana kujenga watoto imara kuliko kuwakarabati watu wazima waliovunjika. Kwa hivyo ni vizuri tukawekeza katika watoto ambao watakuwa ni rahisi kuweza kuwaonyesha. Katika kitabu cha maadili ya Kiislamu kilichoandikwa na wanazuoni wa Kituruki, walisema Waislamu wanalazimika kujifunza elimu ya Kiislamu, ambapo kuna elimu ya dini na elimu ya sayansi. Na hii elimu ya sayansi pia huitwa hikma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hekima ni kama mali iliyompotea Muislamu, na popote atakapoikuta aichukue. Na ndio maana tunaweza tukafanya shughuli zetu. Tunayo elimu ya dini kweli, ikatokea labda tunakwenda kwenye chakula, basi vijana ile subra ya kusubiri au kuweka mstari unaona haipo. Kila mtu anataka awai aanze kwanza. Lakini kuna ambao hawana dini, lakini kukiwa na shughuli zao utaona foleni imenyooka ya kufuata utaratibu. Kwa hivyo pale tunapohusiwa hapa, zikutane hizi mbili, elimu ya dini na elimu ya sayansi, ambayo ndani yake kuna hekima, kuna adabu, kuna mambo mengine ambayo tunajifunza katika sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi niseme tu kwamba hii elimu ya sayansi pia kama nilivyosema ndio inaitwa hikma, ambapo katika hadithi hii sharif inatuamrisha kujifunza elimu ya sayansi. Wale waelimika kisayansi na kuwa na maadili mema, au ndio wanaoitwa wastaarabu. Una elimu ya dini ikachanganyika na elimu ya sayansi, adabu, heshima zote zile na nini, basi uungwana, wewe ni mstaarabu. Ama wale wanaoendesha kwenye elimu ya kisayansi wakajenga na viwanda vikubwa vikubwa, basi inakuwa na maadili mema na dini, hawa wanaitwa watu ambao hawajastaarabika.
Utakuta anayo, ni tajiri kweli, lakini amekosa yale mawili ambayo yanatakiwa yakamilike. Ustaarabu ni ile hali ya kuimarisha malezi na kutoa huduma katika jamii. Hii humfanya kwa mchanganyiko wa elimu wa sayansi, sanaa, maadili kwa ufupi. Sayansi kwa ufupi ni sayansi na sanaa vinavyokutana na maadili mema hutumika kwa manufaa ya binadamu, na huo huitwa ustaarabu. Sasa hivi unakuta sayansi inasimama peke yake. Hii artificial intelligence inatoa fake news chungu nzima. Anatengenezwa mtu, anachanganywa, anasadikika kwamba hali niko hivi. Na sisi kama jamii tunaamini. Inawekwa picha, magari imetolewa kwenye mashorumu mbalimbali, hali inatengenezwa, inajenga chuki katika jamii na watu tunaamini. Na mimi niseme tu fake news nyingi sana sasa hivi zipo. Mtu anazua tu jambo. Yaani anaweza kukuzulia tu. Akaniona hapa labda niko na mufti hapa, akazua, kwa mkoa umeolewa na mufti hapa. Ikazuliwa tu. Mzee wangu ndio mheshimu sana. Sasa kwa hivyo uongo mwingi sana upo. Juzi hapa kuna kijana ametoa uongo mkubwa sana. Oh, kuna wizi si kwenye bandari, tukamwita. Aliyekutaarifu ni nani? Hebu tuletee. Yule mtu akasema mimi nimeenda kununua spare, lakini sijamwambia chochote kwa sababu haikuwa hivyo. Tulipoleta huko China haikuja vile vifaa wametuambia wale, haikuwepo. Sasa anaanza kutaharuki, na mimi nikamwambia RPC huyu mkamweke ndani kwanza tumpeleleze. Isikute wenzetu wenye bandari kama sisi wanamtumia kutuharibia. Takbiri. Sasa hivi Tanga uchumi Mheshimiwa Rais ameufungua kubwa sana. Leo hii mnaona magari, malori, mkikuta msafara wa magari 20, 15 ni magari makubwa, 5 ni madogo, kwa sababu bandari inatema. Mwezi mmoja tu, mwezi wa 7 tumetia nanga meli 57 zimetia nanga Tanga kwa mwezi mmoja. Ni sawa na wastani karibu meli 2 kwa siku. Sasa yule kijana ameomba msamaha sana. Kwa kweli mimi sikufuatilia, ilikuwa ukweli, lakini kesha sambaza kwenye mitandao. Kwa hiyo tumemsamehe, lakini nimwambia usirudie tena kwa sababu inaleta taharuki, na sisi jamii hatuna, tukishaona tu tunaamini ni kweli. Basi hiyo itatusaidia sana kuweza kuona kwamba saa zingine mkamsikia vitu msichukulie moja kwa moja ndiyo. Na ndio maana hata katika mambo haya tumeambiwa ili ijulikane kweli mtu kafanya zina, basi kuwe na ushahidi, na sisi wanawake tuwe wanne na tuone hali ilivyokuwepo, kwa sababu ya hali kama hii. Sasa hivi uongo umekuwa mwingi, toka mwanzoni ilikuwa lio, sasa ndio imezidi zaidi. Takbir. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana, na niseme tu kwamba hali hii ya ustaarabu itatusaidia sana, ambapo tutaweza kuimarisha maadili na vijana wetu watatumia simu hizi za viganjani kwa kutumia kwa ufasaha kabisa, bila kutumia kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, kuchafua watu, watu wazima, kutukana viongozi wakubwa kabisa, bila heshima, alafu baadaye wanakuja kujuta. Kwa hivyo ninaomba sana viongozi sote kwa moja na wazazi tupige marufuku, tuwaseme vijana wetu na tuwaongoze katika njia yenye haki. Kwa hivyo mimi niseme tu umuhimu wa maadili kwa kweli kwa mtu binafsi ni muhimu mkubwa sana, kwani maadili yanasaidia kuitakasa nafsi. Mwenyezi Mungu anapomtunuku mja wake maadili mema, huwa amempenda sana, huwa anampa silaha ya kumwezesha kuitakasa nafsi yake na kurekebisha tabia zake, jambo ambalo linamsaidia kukabiliana na changamoto za maisha na kushinda matatizo ambayo anakabiliana nayo. Wewe ukimpata kijana mwaminifu, na mimi nasema hakuna mtaji mkubwa kama kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu utapata mtaji, mtu atakutuma kanifanyie hivi, kanifanyie hivi. Lakini unaweza ukawa na kijana sio mwaminifu, anapoteza, yeye anadhani amepata, lakini kumbe amepoteza sana. Mimi na mfano, kuna kijana alikuja akanijia, oh mama, kuna maharage yanauzwa, Nikampa pesa. Akachukua gunia 10, akamwambia mama, yapo mengine mengi, kamuongezea. Sasa akapata kama milioni 4 hivi akanunua maharage. Kijana yule amepotea na pesa zile. Lakini mimi nilikuwa namkusudia makubwa sana. Sasa ameondoka na milioni 4, lakini yale makubwa ambayo ingembadilisha maisha yake ameyakosa. Kwa hiyo mimi mara nyingi nawasihi vijana, hakuna mtaji mkubwa, wala usiseme mimi sina mtaji. Mtaji mkubwa ni uaminifu, adabu na dini. Huyu kijana alikuwa na dini sana, ni mcha Mungu na anaswali na anajua dini. Alichokosa ni ile elimu ya sayansi ya nini, ya maadili, ya uaminifu na ya nani. Kwa hivyo mimi ndio niseme tu kwamba ukipata maadili kwanza inatakatisa na inatakasa nafsi yako, lakini pia inakuletea furaha na ufanisi. Lazima unafanikiwa hapa duniani na akhera, na inahusiana moja kwa moja na kuitakasa nafsi yako kwa kujipamba na maadili mema yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na kumpatia thawabu za kumwokoa huko tunakokwenda na tunapopategemea. Lakini pia maadili mema inajenga haiba ya mtu. Ukiwa na maadili mema, hata jambo likisemwa, Mufti mkuu, Sheikh mkuu anavyonijua atasema hapana, mnavyomjua Bisalha hapana, sio. Na kuna mahali kweli alibisha, akasikia jambo akasema hapana, sio. Kwa hivyo ukiwa na maadili mema inakujengea haiba kama mtu. Kwa hiyo mtu anajua kwamba hili hapana, hawezi. Hili ndio, kwa mnaweza kusema hili kalifanya, lakini hili hapana. Kwa hivyo haiba ni kitu kikubwa sana. Maadili bora ndio msingi wa kujenga haiba na tabia bora ya mtu. Inamsaidia katika kumfanya mtu kuwa na malengo matakatifu na malengo makubwa katika maisha yake. Lakini vile vile umuhimu wa maadili kwa jamii ni kujenga jamii imara. Maadili bora yanapoonekana, ukweli unatawala, uaminifu, huruma unachangia. Sasa hivi unakuta ajali inatokea, vijana wanaenda kupiga picha ili awahi kurusha katika mtandao kabla ya kwenda kutoa huduma na msaada. Mimi juzi nilikuwa naenda Dar es Salaam nikapata pancha pale Segera chini kwenye mteremko, sehemu mbaya sana. Lakini kuna kijana driver lori la mabasi la nani la mafuta Lake Oil. Yaani alisimama akamshusha na tango yake aje kutusaidia. Tena sehemu mbaya. Nikamwambia hapana, nyie nendeni. Wakaenda wakaripoti kwa traffic. Lakini walikuja vijana wawili wa bodaboda. Wakanifuata pale wakasema tunaomba tukusaidie. Wakasaidia pale kubadilisha tairi na driver. Walivyomaliza basi nikawapa kila mmoja 20,000 20. Asanteni. Wakaenda wakiwa wamepata ruzuku kidogo kutokana na ile hali yao ya kujitoa. Ndio anasema mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Lakini kujitoa maana ongeza kupita wakaona wakapita sawa. Kwa hivyo hii adabu njema katika jamii ni bora sana na ni muhimu sana na inasaidia katika mambo mengi. Lakini pia kusambaza amani na ustahimilivu. Kwa kweli mimi niwapongeze sana viongozi wetu wa dini. Sheikh Mkuu, unafanya kazi kubwa. Umezunguka na pamoja na viongozi wengine wa dini mbalimbali kuelezea sheria mpya hii ya uchaguzi, kuhamasisha watu kujiandikisha, lakini pia kusaidia kuendelea, na tunaomba sana mtusaidie kuhamasisha watu kujitokeza. Sasa hivi mnaona hii vuguvugu watu, oh sijui siku tufanye maandamano. Naona katika amna katika Muislamu na Sheikh mkuu amesema hapa Mufti. Sidhani kama kuna mtu yote katika jamii yetu ya Tanga au hata ya Tanzania atatoka kuungana na watu ambao wanatumbika kama vibaraka. Nchi yetu hii jamani ina neema kubwa. Ukiangalia sasa hivi Mheshimiwa Rais amepata tuzo mbalimbali duniani kwa ajili ya utawala bora, kwa ajili ya nishati, tuzo ya afya, tuzo ya maji, tuzo mbalimbali ameendelea kupokea kutokana na kazi nzuri anayoifanya. Lakini msidhani kwamba wenzetu wa magharibi wanapenda kuona utawala huu uliosimama imara unapokezana kwa amani, wanataka waweke vibaraka wao. Na hivyo basi mimi naombeni sana tuwasaidie vijana na sisi sote Ile siku ya kwenda kupiga kura tujitokeze kwa wingi. Hakuna kitu kikubwa kitaleta heshima na kitawaonyesha kwamba wamefeli kile ambacho wanadhani wanaweza kukifanya, ni kuonyesha Watanzania wametoka kwa umoja wao, kwa wingi wao, wamekwenda kupiga kura kuchagua viongozi wanaowapenda. Na sisi kama viongozi wa serikali, mimi mwenyewe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tumepewa maelekezo ya kusimamia amani na kuhakikisha kila mgombea wa chama chochote anafanya kampeni yake kistaarabu na hana mtu wa kumwingilia wala wa kumbugudhi. Na viongozi hawa wako wana uhuru wa kuingia katika ofisi zetu wakija mkoani, wakatuambia changamoto walizonazo, tukawapa ushirikiano wa 100% bila kubagua kwamba huyu ni chama fulani. Kwa hivyo haya yote ni maelekezo ya zile fuara za Mheshimiwa Rais. Naombeni sana tusambaze amani na ustawi katika jamii yetu ili kupunguza vitendo vya uovu na upotovu wa maadili. Kwa sababu panapotokea sijui eti maandamano, sijui fujo, watu wa kwanza wanapoangalia ni kwenda kuvunja maduka. Tumeona jirani, wala hatutamani kujifunza kwenda mbali. Kwa hivyo sisi tuhakikishe tunatoka kwenye hilo jambo. Lakini lingine kwa kumalizia ni kuimarisha nguvu katika imani. Maadili ni kiashiria thabiti ya nguvu ya dini. Ni mchango wake na mchango mkubwa katika kujenga jamii ya maadili mema na yenye uadilifu. Kwa hivyo mimi niseme tu kwa kumalizia kabisa, nimefurahishwa sana na kazi kubwa ambayo mnafanya ndugu zetu wa BAKWATA, lakini kupitia jopo hili ambalo mmeanzisha sasa la kuzindua rasmi mpango mkakati wa kushusha maadili katika jamii, na sisi kama serikali tutashirikiana nanyi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mpango huu unakwenda kutekelezeka. Tutashusha taarifa hizi katika ngazi zetu zote, wilayani, kwenye tarafa, kwenye kata, ili basi na nyinyi mpate usaidizi na iweze kwenda sawia. Msimamo wa maadili katika Uislamu au katika dini ni kiini cha ujumbe wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi tukufu inathibitisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa ili akakamilishe maadili mema kama ambavyo nilivyosema. Jambo lililonyoshwa kwa maadili ni kina cha ujumbe wake na lengo lake kuu. Kielelezo cha ukamilifu wa binadamu. Maadili yetu katika dini ni ya kipekee kabisa, yana ukamilifu na yanafaa katika kila zama. Hatuna usasa wala uzamani. Katika dini yetu maadili yale yale. Ukiangalia hadithi za Mtume, muda wa kwenda kumtembelea mtu bado hajabadilika, taratibu na tabia za katika kula na katika mambo yote na wazazi na nini, yote yako vile vile. Yanatukumbusha sifa zote njema za binadamu, yanahimiza upendo na usawa. Msingi wa imani, maadili ni sehemu muhimu sana katika imani. Muislamu hawezi kuwa muumini wa kweli isipokuwa awe na maadili mema. Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti, na kuomba sana niseme tu kwamba kwa hakika nimefarijika sana na mimi kupata heshima hii ya kuja kuzungumza yale niliyoyasema ambayo yatakuwa yamekwenda nje ya mstari, basi naomba mnisamee, kwa sababu kama mnavyojua mimi bado ni mwanagenzi katika mambo haya, nikutana na walimu wa dini hapa. Kwa hivyo na mimi nilikuwa najaribu kujifunza kidogo. Kwa hivyo nawashukuru sana, na sasa niseme kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, basi nashukuru kupata heshima hii ya kuzindua programu ya kurudisha maadili kwa jamii, ili iweze kuleta tija kubwa na kuweza kunyanyua maadili katika jamii yetu. Takbir! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sasa tukuombe ukate utepe wa bango la kuashiria uzinduzi wa kampeni hii. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La Ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana Mheshimiwa Mufti, asante sana Mheshimiwa Naibu Kadhi. Uzinduzi kampeni Rudisha Maadili kwa Jamii kupitia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umefanywa leo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2025 mwezi 11 Rabiul Awwal 1447 Hijiria. Takbir! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.